Nahodha Vincent Ateya, LinkoIn Njogu, Jamila Mohamed, Francis Gachuri. Ni kikao cha Jambo Kenya.
Hujambo Bwana Oguna?
Sijambo ndugu yangu, vipi hali?
Tuko salama. Kwenye kikao cha Jambo Kenya kuna Francis Gachuri, Jamila Mohamed na LinkoIn Njogu.
Naomba wasalimu wote ndugu zangu.
Tumesalimika sana Kanali, mambo vipi?
Safi, safi ndugu zangu.
Wakenya wanasema wanaogopa kupimwa kwa hiari kwa sababu watapelekwa kwenye karantini.
Ila tunawaeleza kwamba Wakenya wasiogope. Mwanzo kule kupimwa ni kitu ambacho ni cha kina uzuri wake, ni kwa sababu ni njia moja ya kuweza kutambua virusi viko sehemu gani, kwa sababu vile tulivyosema jana ni kwamba bila kujua sehemu virusi viko itakuwa ni vigumu sana kuweza kupigana navyo. Kwa hivyo kule kuulizwa ama kushauriwa kuja kupimwa kwa hiari ni kitu kizuri, ila kwa kweli tumeona kwamba idadi ya wale ambao wanajitokeza ni wachache mno, na ni kwa sababu kwamba baadhi wanaogopa kwamba wanapopatikana na virusi wakienda kwenye karantini watalazimishwa kulipa. Lakini tunasema pia kuna mchakato unaendelea kwa serikali. Mchakato huo ni kuweza kubaini kwamba itakuwa ni wale watu fulani wataweza kulipa ama itakuwa ni kwamba serikali gharamie kwa kila mmoja.
Kanali, kuna jambo lingine ambalo kwa nini Wakenya wanaogopa hivi vituo vya karantini?
Na
Wengi wamezungumzia mazingira katika vituo hivi, pengine tu tuweke sawa, wanapewa chakula, pengine ni nyinyi wenyewe kama serikali mmeweza kuvet na kuangalia kwamba viwango katika hizi karantini ni viwango ambavyo vinafaa.
viwango vinafaa. Tunaelewa kwamba karantini hizi haziwezi kuwa sawa na hoteli, hasa hoteli za kifahari, na nyakati ambazo hapo awali ilikuwa ni kwamba watu wanapewa chaguo, utachagua kwenda kwa hoteli ama utachagua kwenda kwa vituo vya serikali. Baadhi ambao walichagua hoteli walipelekwa kwa hoteli, wale walichagua vituo vya serikali walienda kwa vituo vya serikali.
Lakini Kanali, kuna jambo ambalo limetokea kule Mombasa ambapo tumeona gavana pale akisema kwamba wale ambao wanakwepa kupimwa watapimwa kwa lazima. Inawezekana mtu akapimwa ama akashurutishwa kupimwa.
Ndugu Njogu, jambo ni hivi kwamba mwanzo ni tunaongea kuhusu afya ya umma. Afya ya umma ni kwamba nyakati ambazo kuna ishara kwamba mtu fulani huenda akahatarisha maisha ya umma ama afya ya umma, basi itakuwa ni utapelekwa pembeni ama utatengwa kilazima kisheria. Kwa hivyo lazima tukumbuke kwamba kuna hiyo tunaita Public Health Act, ambapo kwa hivi sasa inatumika, ni kinapotumika ni kwamba iwapo kulingana na tathmini ni kwamba uko katika hali hatari ya kuambukiza wengine, basi sheria hiyo itatumika. Ila tu kwamba kwa sasa hivi ni kwamba tunajaribu kuwarai tu wananchi, kuwaomba tu wananchi kwamba wajitokeze kwa njia ambayo ni ya wao wenyewe kupenda na wao wenyewe kuelewa kisa na maana ya kuulizwa wajitokeze. Na kisa chenyewe ni kwamba maana yenyewe ni kwamba wanapoenda kupimwa itakuwa ni vizuri sana, anaporahisi pia kuweza kukata msururu wa maambukizi.